Ukitaka uwe na uwezo wa kusimamisha maumbile yako kwa haraka sana pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, zingatia haya mambo yafuatayo. Sikiliza mwanzo mpaka mwisho. Jambo la kwanza, dhibiti matatizo ya kisaikolojia. Yaani punguza ile msongo wa mawazo, wasiwasi, hofu, uoga, ile hali ya kutokujiamini ile iondoe. Kuwa comfortable wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Hali hii inasaidia kwa kiasi kikubwa maumbile yako kusimama haraka. Kwa nini? Kwa sababu maumbile kusimama inategemea na utulivu wa ubongo wako wakati unaposhiriki tendo. Kwa hiyo dhibiti matatizo ya kisaikolojia, usipanic kabla ya kuanza kushiriki tendo la ndoa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, weka taratibu ya kufanya mazoezi kila siku asubuhi dakika 10 au 15. Zoezi gani? Mazoezi yale ya kejeli pamoja na zoezi la kubana mkojo na kuachia. Ni mazoezi muhimu sana haya. Yafanye kwa muda mrefu, utajikuta automatic maumbile yako usimamaji unakuwa ni mzuri. Alafu jambo la tatu, zingatia sana vyakula unavyokula. Vio ni vyakula ambavyo vinakwenda kusapoti zaidi usimamaji au uwezo wa kushiriki tendo la ndoa kuongezeka. Vyakula gani hivyo? Hapa hivi kuna vyakula vingi sana nimekuwa nikizungumza, lakini hivi ni vyakula ambavyo unatakiwa kuvitumia mara kwa mara. Yaani na hakika ukifanya hivi maumbile yako yataanza kusimama imara. Chakula cha kwanza ni vyakula vyenye mafuta ya omega 3. Hapa kuna samaki. Samaki ni moja ya chakula muhimu sana kinachosapoti kwa kiwango kikubwa usimamaji wa maumbile ya mwanaume. Wale samaki wa kuchemsha, mfano samaki pweza na mchuzi wake. Ile ni moja ya chakula muhimu ambacho kinasaidia kwa kiwango kikubwa kuongeza uwezo wa maumbile kusimama imara. Lakini kingine ni utumie mboga mboga za majani, utafune karanga mbichi, utafune korosho, tumia nyama ya kuchemsha, tumia ndizi, parachichi, tikiti maji. Haya ni matunda muhimu ambayo yanasaidia kwa kiasi kikubwa katika kukuwezesha usimamaji mzuri wa maumbile yako ya kiume. Zingatia sana kufanya hivyo, ni hakika uwezo wa maumbile kusimama utaongezeka zaidi, kwa sababu hivi ni vitu vya muhimu kuzingatia. Alafu pia zingatia sana muda wa kulala. Jitahidi kuweka muda sahihi wa kupumzika. Ni muhimu kupumzika. Unavyolala una support hormone kuzalishwa kwa wingi. Hali hii inasababisha uwezo wa maumbile yako kusimama uwe ni mkubwa na kwa haraka zaidi pindi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Hivi ni vitu vichache vya kuzingatia na hakika maumbile yako yataanza kusimama haraka. Ukiona hali yako inakuwa mbaya zaidi au hausimamishi kabisa, basi chukua namba kwenye bio, nitakusaidia kwa kupatia tiba sahihi zilizo bora na utarudi katika hali yako ya kawaida. Karibu, nikutakia wakati mwema.